Kwa hiyo hutama ni narullahi lmuqada, ni moto wa Allah uliokolezwa, umekolezwa ukakolea. Na hadithi ndo hiyo inasimulia jinsi ulivyokolezwa baada ya kuumbwa. Allati ni moto ambao tataliu ala lafida, uchungu wake unapanda mpaka moyoni kwa mtu muhusika aliyetiwa motoni. Allati, huu ni moto ambao yablughu alamuha wa wajauha ila alqulubi, maumivu na machungu yake yanapanda mpaka moyoni. Fatahrikuha, kwa hiyo moto huo ukifika kwenye moyo unauunguza mpaka moyo wenyewe. Qala Alqurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, wa khussa alafidatu, hapa zimetajwa nyoyo. Mwili wa binadamu una viungo vingi, na mwenyewe huyu mwenye viungo na viungo vyake ndo yumo motoni, kwa hiyo hakuna kitakachosalimika. Lakini umetajwa moyo, lianna alalama idha sara ila alfuadi mata sahibuhu, kwa sababu uzoefu wa kibiolojia duniani, maumivu au machungu ya muathirika yanapopanda mpaka moyoni, muathirika huyo haponi, hufa. Kwa hiyo mwenye kufahamu hilo anajua hii ni kesi mbaya. Kama ana uhakika ni kweli haya, ajichunge, achukue tahadhari mapema, yeye mwenyewe ajiokoe. Mtu ukisikia maumivu yamepanda mpaka moyoni, mwenye moyo huo uliofikwa na maumivu haponi, hufa kwa hapa duniani. Fa innahum fi hali man yamutu wa hum la yamutun, kwa maana hiyo hawa watakuwa wako kwenye hali ya mtu anayetegemewa kufa, lakini akhera hakuna kufa, hawafi. Watakuwa wako kwenye hali mbaya ya mtu anayetegemewa kufa, wa hum la yamutuna, lakini hawafi. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye sura nyingine, la yamutu fiha wala yahya, atakayeingizwa motoni akhera hafi wala hawi hai. Ishara za kwamba anakufa zitaonekanwa, lakini hafi. Kwenye suratu Ibrahim ndo kuna aya inasema hivyo, wayatihi lmautu min kulli makanin, kila hali ukimwangalia huyu ana ishara za kufa. Wama huwa bimayitin, lakini hafi. Wa min waraihi adhabun ghaliz, kitakachokuwa kinamkabili hapo ni adhabu nzito. Hafi mtu huko tena. Mauti ni haya haya tu ya mara moja, unayokufa kwa kuondokea duniani. Fahum idhan, kwa hivyo watu hao watakaopata adhabu hiyo, ahyaun fi maana al-amwatu, watakuwa wahai hawafi, lakini wako kwenye maana ya wanaokufa, hawana maisha mazuri. Ndio ile la yamutu fiha wala yahya, hana uhai kwamba huyu mtu yuko hai, ana ishara za marehemu mtarajiwa, lakini hafi kwa sababu hakuna tena mauti huko. Ahyaun fi maana al-amwatu, wako hai lakini katika maana ya wafu. Innaha alaihim musadatun, hakika ya moto huo watakaotiwa humo watakuwa wamefungiwa juu yake. Inna jahannama mutbaqatun mughlaqatun alaihim, moto wa jahannam utakuwa umefungiwa na umefunikwa juu yao. La yadkhulu ilaihim ruhun rauhun wala raihanun, la yadkhulu ilaihim rauhun wala raihanun, hamuingii humo walimo harufu yoyote nzuri inayopendeza wala aina yoyote ile ya kivutio cha manukato. Humo ni moto kwenda mbele, na hali yao ndo itakuwa inazidi kuwa mbaya kila siku, maana wanazidishiwa adhabu. Pamoja na kwamba wako kwenye sehemu iliyofungiwa, fi amadin mumaddada, watakuwa na wenyewe wamefungwa kwenye nguzo. Pigwa mtu kwenye nguzo kama hivyo na mnyororo, halafu humu walimo mote ni moto mtupu. Mtu anayeadhibiwa akiwa yuko huru tofauti na yule anayeadhibiwa akiwa kafungwa. Mathalani shuleni au chuoni, Mtoto kafanya makosa, kafanya utovu wa adabu, anapigwa, lakini kachapwa mgongoni, anapeleka mkono, anajikuna, kajipinda kidogo kidogo, inampa moyo, inampunguzia maumivu. Lakini unaonaje ikiwa kafungwa hatikisiki na halafu anaadhibiwa? Yule anaumia zaidi aliyefungwa. Kwa hiyo hawa wamo ndani ya moto, lakini pia humo ndani ya moto wamefungwa. Hajipindi hivi na hivi, akabadilisha kidogo mfumo, akafanya zoezi, kafungwa, halafu anaadhibiwa akiwa kafungwa. Hiyo ndo hali yao. Fi amadi mumaddada, yani hum muwathaquna, watakuwa wamefungwa. Fi salasila wa aghlal, katika minyororo na makongwa. Wana minyororo kwenye miguu na mikono na shingo, halafu wamefungwa na nguzo. Tushaddu biha aidihim, minyororo hiyo watafungiwa mikono yao, wa arjulihim, na miguu yao. Baada itbaqi abwabi jahannam alaihim, baada ya kufungiwa hiyo milango ya jahannam. Wamo kwenye sehemu iliyofungiwa na humo ndani wamefungwa kwa minyororo. Faqad yaisu min alkhuruji biitbaqi alabwabi alaihim, kwanza watakuwa washakata tamaa na kutoka au kutoroka, kwa sababu eneo walilo halina mlango, limefungwa kila upande, mbavuni na juu yao. Watumdadu alumuda idhanan bilkhuludi ila ghairi nihaya, na kufungwa kwao kwenye hizo nguzo ni ishara ya kwamba watamauke na kutoka humo kwenye moto, watakaa humo milele daima, maisha yao ya kudumu yatakuwa ndo yako humo, hakuna kutoka. Tunarudia tena tafsiri ya neno kwa neno, hapo ndo mwisho wa sura tumefika. Kalla, sivyo hivyo mnavyodhania kwamba mkiwa na mali ndo mna maisha. Kuwa na mali nyingi sio maisha. Maisha uwe kwenye taa ya Mola wako, uishi umeridhiwa, sio una mali nyingi alafu ukafanya maasia, ukajipa moyo ukasema mimi nina maisha na hata nikirudi kwa Mola wangu nitakuwa nina maisha hivi hivi. Sivyo hivyo. Kalla, hivyo sivyo. La yumbadhanna fil hutama, mtu kama huyu atarembewa kwenye moto wa hutama. Wama adraka, na kitu gani kitakujulisha? Mal hutama, ufahamu nini hutama? Narullahi almuqadatu, huo ni moto wa Allah uliokolezwa. Allati, ni moto ambao tataliu ala alafida, uchungu wake unapanda mpaka moyoni, moyo pia unahisi kuunguzwa. Innaha alaihim musadatun, hakika watakaokuwemo humo watakuwa juu yao wamefungiwa. Fi amadin mumaddada, na humo walimo watakuwa wamefungwa kwenye nguzo zilizonyoka. Hiyo ndo tafsiri ya Suratul Humaza. Inawakemea watu wenye tabia ya kudhalilisha watu wengine, kuwasingizia, kuwabambikizia, kuwapa majina mabaya, kuwachafulia sifa, majina na mambo mengine. Vyote ni vitu viovu. Mtume kawahusia Waislamu, kaambia kunu ibadallahi ikhwana, nyote nyinyi mmetokana na Adam. Kullukum min Adama, nyote mnatokana na Adam. Wa Adamu min turabi, na Adam kaumbwa kwa udongo, kwa hiyo nyote mnatokana na udongo. Fakunu ibadallahi ikhwana, basi enyi waja wa Allah, hebu kuweni ndugu, pendaneni, saidianeni, sio mvunjiane heshima kwa sababu mko vyama tofauti au kabila tofauti, maeneo ya kijiografia tofauti, sisi wa kusini, hawa wa kaskazini, ikawa ndo sababu lazima hapa tuwe sisi, wasiwe wale. Hivyo vitu havisaidii. Kuweni ndugu, nyinyi fateni yale ambayo mkitekeleza mmefanya taa, mnapata thawabu, na acheni yale ambayo mkiyafanya mmefanya maasi, mnapata dhambi. Hicho ndo mnachotakiwa muishi kwa mfumo ambao utaratibu wa maisha yenu uwe ule aliyokukadirieni, aliyokupangieni muumba wenu. Msifanye hivi vinavyozaliwa na akili zenu. Akili hazina tija.
Akili yenye tija ni ile kujua wadhifa wake, mimi ni makhluk, yupo khaliq wangu, natakiwa ni muabudu. Akili hiyo ndo itakuwa iko sawa sawa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa kila mwenye kusengenya, kumramba mtu kisogo, bimaana kumdhalilisha kwa ishara. Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye maisha yake duniani kipaumbele alichokiona ni kukusanya mali, akajua idadi yake, wala hajali kuitumia katika kheri hiyo mali yenyewe, akafanya leo matumizi yatakayomsaidia kesho yake akhera. Hafanyi hivyo. Yahsabu, huwa anadhani, anna malahu akhladahu, mali yake kwa sababu ana nyingi basi itamuweka milele. Hudhania hivyo, mali ndo itamuweka vizuri duniani tena kwa muda mrefu. Kalla, hivyo sivyo, msiwe na mawazo hayo. La yumbadhanna fil hutama, mtu kama huyu atakuja kutupwa katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, kipi kitakujulisha nini hutama? Narullahi almuqada, huu ni moto wa Allah uliokolezwa. Allati, ni moto ambao tataliu ala alafida, uchungu wake unapanda mpaka moyoni. Innaha alaihim musadatun, hakika moto huu watakaokuwemo humo watakuwa wamefungiwa kila upande. Fi amadin mumaddada, na humo walimofungiwa watakuwa wamefungwa kwenye nguzo zilizonyoka. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.